Sikizeni kina mama. Rais wa kwanza wa taifa letu la Kenya, Mzee Jomo Kenyatta, ndiye aliweka msingi wa taifa letu la Kenya, tukawa nchi huru. Rais wetu wa pili akakuja akajenga kwenye msingi huo, tukapanua mambo ya elimu, tukaongeza maendeleo. Rais wetu wa tatu Mwai Kibaki akakuja akajenga kwa hiyo msingi, akatusaidia kusukuma mambo ya muundo msingi, barabara na kazi ikaendelea. Rais wetu wa nne Uhuru Kenyatta akakuja akajenga kwa hiyo msingi, akasukuma maendeleo, tukajenga barabara, tukazidisha kilimo. Akasema tuwe na Mwai Kibaki alisema tuwe na free primary. Uhuru akakuja akasema 100% transition. Mimi nikakuja nikasema 100% transition na free primary haiwezi kuendelea kama hakuna elimu, kama hakuna walimu na kama hakuna madarasa. Nikakuja nikajenga madarasa, nikaongeza walimu, si ndio? Na unajua mimi nimeamua ya kwamba Kenya tutaibadilisha. Yes, ile mambo yote ambayo tumekuwa tukitarajia kufanya, ile maamuzi yote ambayo tumekuwa tukijaribu kuamua, kwa sababu Mungu amenipatia hii nafasi. Na unajua Mzee Jomo Kenyatta alikuwa na miaka imesonga songa, si ndio? Aha. Moi naye akakuwa hapo akasukuma. Kibaki naye akakuwa rais kidogo, afya ikamsumbua, lakini alifanya kazi kubwa. Uhuru naye akakuja akafanya kazi kubwa. Unajua mimi I am in a very unique position. And that is why I have to make all the difficult decisions for our nation to move forward. Kwa sababu gani? Unajua wale walinitangulia hawakuwa na umri mdogo kama yangu, si ndio? Mimi niko na umri, si ndio? Number 2, mimi nimesoma vizuri. Si mimi ndio rais wa kwanza kuwa na PhD? Nimesoma vizuri. Na number 3, vile vile mimi nimekuwa na experience ya siasa. Nimekuwa mjumbe 3 terms. Nimekuwa naibu wa rais miaka 10. Kuna mtu ninangojea experience gani tena? Si ndio? So niko na experience ya kutosha, niko na umri, niko na masomo. That is why I am the person to make the most difficult decisions for our nation and to move our nation to the next level. Nyinyi mnanielewa? Yes. Unfortunately for me, I don't have an excuse, neither do I have a reason not to make the decisions to change our nation. Na hii nchi yetu itabadilika. Hata nyinyi mmeanza kuona kwa macho yenu. Walikuwa wanasema hakuna kitu inaendelea. Leo barabara zetu zote zilikuwa zimekwama, contractors wamerudi barabarani. Leo affordable housing walikuwa wanasema haiwezi kufanyika. Go to any part of Kenya today, kuanzia Nairobi hii, go to Kiambu, go to Nyeri, go to Murang'a, Nakuru, Eldoret, Busia, Kisumu. Ukisimama Kisumu, nyumba ya ghorofa 24 affordable housing iko katikati. Homa Bay, Kakamega, Northern Kenya, Kitui, nilikuwa wote. Nyinyi mnanielewa? Kenya is changing, my friends. Soko tunajenga kila mahali. Nyinyi mumeona masoko ikijengwa ama hamjaona? Si ndio? Yes, we are changing our nation. And that is what leadership is supposed to do. Hiyo ndio kazi ya uongozi, kubadilisha nchi. Sio ukabila, sio chuki, sio hiyo. Kama vile imesemekana hapa, Maendeleo ya Wanawake is a household name. Ni Tukilelewa sisi tulikuwa tunajua kuna Maendeleo ya Wanawake, na Maendeleo ya Wanawake imeshiriki katika maendeleo ya taifa letu la Kenya, sio wanawake peke yake. And I must commend the women of Kenya, the women of Maendeleo ya Wanawake for their contribution to our nation. We have in our midst great women, trailblazers who have made our country what it is today. And I want to say to all the women and to the women who have made this huge contribution to our nation, we owe you, we are grateful, you have made our country better. Na mimi nasema asante sana.
Your Excellency, as CSs, we want to offer ourselves to our sister Anna Cheptumo in the spirit of the whole of government approach. Yale matakwa ambayo yamewasilishwa na Mama Rahab ya economic empowerment, ukitupatia ruhusa, Your Excellency, tutasaidiana na Mama Cheptumo turudi mashinani, ile programs ambazo zinafanyika za kina mama, tushikane mikono na maendeleo ya wanawake. And you are already doing it. Kuna miradi mingi ya economic empowerment inaendelea nchini, lakini kina mama wa maendeleo ya kina mama tutawashikilia tuingie kwa hiyo safari ya economic empowerment ambayo Mheshimiwa Rais ameanzisha. Kina mama tunataka kusema tunawaenzi. We respect you, the mothers of Kenya. When we see Mama Zipporah Kittony here, when we see Mama Beth Mugo here, Mama Rahab na viongozi wengine wengi, you are our trailblazers. You have charted uncharted paths in this country. Na kwa sisi viongozi ambao tuko nyuma yetu, tunasimama kwa mabega yenu. Viongozi kina mama wa maendeleo ya kina mama kutoka ward level, kutoka sub county, counties, tunajua kazi ambayo mnafanya katika nchi hii ya Kenya na tunawaenzi sana. Your Excellency, thank you for recognizing women leadership. Katika enzi yako ama uongozi wako wa hii serikali ya Kenya Kwanza, we have seen glass ceilings broken, records that we have never seen in this country. We have representation, Your Excellency, at the highest level of decision making, a woman from Turkana County. It has never been seen before. Your Excellency, we have the first Maasai woman cabinet secretary tangu ulimwengu uanze. Tuko na the first woman attorney general. Hatujawahi pata, tumepata katika uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto. Na ni wengi. Ninafurahi kuona ya kwamba, Your Excellency, Mheshimiwa Alice Wahome is a member of Maendeleo ya Wanawake. Kina mama wa Maendeleo ya Wanawake, mko kwa meza hampo? Tumeona a ward representative MCA ambaye ni member wa Maendeleo ya Wanawake, nominated by the UDA party. Na hesabu najua hatuna, lakini tunajua ni wengi. Your Excellency, the request put forward by Mama Rahab here on behalf of Maendeleo ya Wanawake are valid, Your Excellency. Maendeleo ya Wanawake tangu sisi kuzaliwa tumejua ile kazi ambayo wamekuwa wakifanya, na labda kwa muda wamewachwa kwa reda. Your Excellency, I know it is in your time now that Maendeleo ya Wanawake will be back on the table, will be back to recognition in this country, because they represent the voice of the woman right at the household level. Na kwa sababu sio wakati wetu, Your Excellency, nataka kusema sisi tukiwa mawaziri kina mama hatuta, we will not let you down. And we will not be intimidated. Hata wale wanatukanana huko, they will not intimidate us. We will work so hard, they will not believe. Kwa sababu tumepata nafasi, tutakalia nafasi vizuri, tufanye kazi because the next cabinet secretary wa defense atatoka kwenu nyinyi kina mama. Ni msichana wenu ndiye atakuwa pale. And we must work hard, harder than our mothers here did, because they gave us a chance.
We also take this opportunity to express our profound gratitude for your continued commitment to the empowerment of women in this country. Your Excellency, we do recognize and celebrate you for appointing many women to positions of leadership in government. We have quite a number of us here, Your Excellency. Thank you so much. And you have also introduced numerous programs and projects that directly benefit women across our nation. We equally recognize the presence of Her Excellency, the First Lady, and we celebrate her unwavering commitment to advancing gender equality and women's economic empowerment. Your Excellency, her dedication complements your efforts, and we are truly grateful. We, the women of Kenya, we want to let you know that we see your work. We feel, Your Excellency, we feel the impact of your work in our lives and in our communities. Your Excellency, we are here today to reaffirm our unwavering support for you, because you are not only our dear president, you are also our loving son. And sir, you are the great father of this great nation.
Wamama hai! Bwana Yesu asifiwe. Mnasema aje? Mnasema aje? Sisikii. Your Excellency, President of the Republic of Kenya, all protocols observed, asante sana. Thank you for appointing women in leadership. Hebu tupigie Mheshimiwa Rais makofi. And thank you for guiding us, holding our hands and supporting us. You know, leadership, it's a man's world, but you have supported women. And so we appreciate you for that. Pili, ningependa kuwaelezea kuwa huu ni msimu wa mvua. Sasa tunasema tupande miti. Tuko na miche ya matunda, tuko na indigenous trees na zingine katika KFS stations zinaanza kwa shilingi 15 kuendelea. Tupande ndipo watoto wetu wapate chakula na pia tuweze kuweka pesa mfukoni. Asanteni.
On 2nd July 2010, the United Nations General Assembly unanimously voted to increase a single UN body tasked with accelerating progress in achieving gender equality and women's empowerment. What I am driving at is, Your Excellency, that Kenya, as a strong member of the United Nations, should by now implement what she has ratified at the United Nations and also provided for in her own constitution. And that will open the door, that's the legislation, which will provide the door to realize all those issues, Your Excellency, that the women were asking If this done, because we will be on equal footing, both in all the legislative arms, parliament, cabinet, Senate, national, all structures of government will be part and parcel in equal measure. Your Excellency, during your inauguration speech, you committed yourself to the two-thirds gender rule and said that you would work with Parliament to fast-track the legislative initiatives and create a framework to quickly address this issue. We would be glad and really celebrate and feel honored to have this commitment completed. I want also to add here, Your Excellency, that we both entered Parliament at the same year, 97. And when this motion was moved, or I moved the motion, you were part of Parliament, and I want to congratulate you. You are one of those supported very strongly. So I'm sure you will do now the last mile to legislate this, because Constitution does not give many areas, it's always smaller. And we need a law which now will govern this two-thirds rule. Allow me to sincerely thank you on behalf ya Maendeleo Ya Wanawake Organization for granting us the opportunity to engage with you today on various matters of interest, not just to Maendeleo Ya Wanawake, but also to all women of Kenya. We are honored and humbled for creating time for us and your recognition of the important role that women continue to play in the development of our country. Your Excellency, the progress of a nation or of a society is determined by the consciousness of its women. Your Excellency, we talk about gender equality. We must bear in mind that this is a universal best practice adopted by the United Nations. On December 1948, gender equality was made part of international human rights law by the Universal Declaration of Human Rights. That milestone document in the history of human rights recognized that all human beings are born free and equal in dignity and rights, and that everyone is entitled to all the rights and freedoms. During the UN World Conference on Women held in Copenhagen in 1980, the resulting program of action called for stronger national measures to ensure women's ownership and control of property. At that time, women controlled just 2% of global property. As well as improvements in women's rights, women's rights were recognized as human rights. So women's rights are not any lower than all the other rights.
Your Excellency, this is a second. We were here 2014 when I got elected, and we were hosted by the former president. We are back here. That time we were about 500. We are back here 10 times more. The whole country is here. Nchi yote iko hapa. Yale rais ungependa kutuambia siku ni leo. Hakuna kesho. Decision Kenya tunatengeneza leo, Your Excellency. We are your mothers.
We are your wife. We are your daughters. Your Excellency, the day is today. Wamama mnasemaje? Wamama mnasemaje? Leo ni leo. Leo ni leo. Na rais yako hapa.
Mimi nataka nishukuru rais wa kina mama kwa sababu hakutupatia tu cabinet secretary, kwa sababu hakuna waziri ambaye ni kidogo. Lakini mimi nikiangalia, rais alipanga wakina mama kwa cabinet vizuri sana, kwa sababu Soipan, unaona hiyo ministry ya defense, nani kama yeye? Na ni rais kusema tu. Tuko na Mheshimiwa Cheptumo, my sister, we are going to support you as Soipan has said, as much as possible where you need grassroots mobilization, tumia sisi. Environment, mazingira yote iko na huyu mama Barasa. Alafu tourism, wageni wote Kenya wakiingia lazima wapige hodi kwa Rebecca Miano. Your Excellency, therefore nobody can fault you. Lakini unajua bado hatujafika kwa sababu ya hiyo maneno Mwiu Rahab na timu hii na Mheshimiwa Beth wamesema, na kwa sababu tunajua uzito wa ofisi ya rais na tuko na rais hapa sasa. Your Excellency, wameongea juu ya two-third gender rule. Hawa wakina mama hawatafika mpaka hiyo mambo ifanyike. Rais amesukuma SHA na ikafanyika. Rais amesukuma elimu na inaenda sawa sawa. Rais amesukuma kazi nyingi hapa nchini. Kwangu affordable housing, mimi niko na rais kila siku kwa sababu ya ujenzi wa nyumba ya affordable housing. Muhakikishe watoto wetu pale wako wanafanya kazi hapo kwa miradi yetu yote. Over 600,000 people working in affordable housing. The youth wako hapo. Wakina mama, kuna kazi hapo kwa affordable housing na soko, kwa sababu ni nyinyi mtaingia kwa soko, mnajua wale wako kwa soko wafanye kazi na waweke pesa na pia wawe wenye kununua nyumba za affordable housing. Rais, najua tutaenda nyumbani, lakini nguvu yako, your focus, your ability to mobilize everybody including parliament, na ni marafiki yako. Rais, if we don't get two-third gender rule wakati huu wako, na sisi hatuoni tu 2027, hawa wakina mama wamekuambia wanaenda na wewe kwa safari ya two term. Wewe sukuma hii kitu, Your Excellency, tafadhali, tafadhali, Your Excellency, sukuma two-third gender rule, na nikwambie tutafika na wewe 2032 tukiwa mbunge imeachieve na maeneo ingine yote ya serikali imeachieve two-third. Mimi najua yule atatufikisha ile kiwango ni our president, His Excellency the President of the Republic of Kenya. Uisukume, sisi tukwame na yeye na tusisikilize ile mambo nyingi, kwa sababu we are not political, but we work with the existing current government. Na
Sir, we are feeling good. And the other day you came to Siaya. Wanawake walisema two term. Ruto two term. Baba ya taifa, nikiongea kama mama, mimi ni mzazi, mimi ni mama, na rais wetu wa Kenya, nataka kuhakikishia ya kwamba Siaya anakupenda, Siaya anakupenda, Siaya anakupenda. Karibu Siaya, baba ya taifa, karibu Siaya.
Ninataka kukuhakikishia sisi kina mama wa hii nchi leo tumeamua na tumesema two term. Nataka mnionyeshe two term ya president. Your Excellency, tutakupatia two Tumesema President two term. Your Excellency, ningependa kusema tumeshukuru sana na uendelee kutushikilia kina mama, shikilia chair wetu Rahab, kwa sababu ukimshikilia ametushikilia huko mashinani. Na mama wetu Rachel, tunakushukuru sana mama, tunakupenda, tunakupenda sana. Karibu sana Kajiado County.
Tunashukuru sana our president. Wamama tuko nyuma yako. Na mimi wakati mnasema wamama wakipewa kazi hawachapi, wakati niliingia bunge ya Murang'a nilipigania kiti ya kuangalia mazingira. I am the chair environment. Mkiangalia sana naambia wananchi wapande miti. Katika Murang'a ile program ya president ya 15 billion trees.
Today we honor progress because all the doors that were previously closed are now open. Your Excellency, thank you for recognizing women's talent, trusting our capacity to serve. Your Excellency, instead of adding chairs on the table, you have built a bigger table so that we can all fit. We commit to serve with dignity. We commit to serve with hard work. Your Excellency, data shows that 89% of women and girls at times skip meaningful engagements because of lack of confidence. And then we see people holding a microphone and a title and a platform to use abusive words on women. We want to say today that you hold a microphone, please elevate women and do not belittle women. Yaani wamama wasitukanwe. Tukienda nyumbani, kila mtu aambie mtu wake, kila mtu aambie brother yake, kila mtu aambie mwenzake, wamama waheshimiwe. Asanti sana.